Naona uko ndani ya uzi wa Simba. Wengi wajui wewe ni timu gani. Inawezekana labda uko umevaa kwa sababu umekuja kufanya biashara.
Hapana, mimi mwana Simba. Yaani tangu zamani, tangu nakuwa mimi naipenda sana Simba.
Na kipi kimekufanya usogee kwenye mabonanza haya? Ni biashara ama ni mapenzi wewe, mapenzi yako kwa klabu ya Simba?
Kwanza yani nimependa kuja kujumuika na wana Simba wenzangu hapa, sijui unaona. Pia nikaona nije kugawa wastani kwa idadi.
Unazungumziaje kuelekea wiki ya Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8?
Yaani mimi ninachosema tu ni kwamba ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Yaani wajipange tu waje kuangalia kwamba ni vifaa gani ambavyo Simba tumesajili, na naamini huu ni mwaka wetu.
Uzi wa Simba umetoka, unazungumziaje?
Na uzi wa Simba uko vizuri, uko vizuri kabisa.
Na unawaambiaje watani sasa kuelekea mechi ya tarehe 8?
Ubaya ubwela.
Nani una imani atafanya mambo sana pale Simba?
Yaani kwanza Simba ina kikosi kipana, ina kikosi kipana kiasi kwamba yani huwezi ukasema kwamba yupi mbaya yupi ni mzuri sana, sijui unaona. Wote wanajua, wote wana uwezo. Kwa hiyo tushuhudie yani mabadiliko mazuri sana kutoka kwa Simba mwaka huu.
Kwa kuwa ndo umeingia kwenye Simba, watu ndo wanakuona kama mara ya kwanza. Hii ni Simba Day ya ngapi kwako wewe kuja kuisherekea?
Yaani ni mara kibao tu waga Simba kama inacheza hata na timu zingine zingine waga nilikuwa naenda, lakini kutokana kwamba watu walikuwa hawanijui, kwa hiyo walikuwa wananichukulia poa tu. Ndio unaona. Ila mara kibao nakuaga naenda pale. Kwa hata Simba Day washuhudie mimi nikiingia pale.
Na labda kwa kuwa sasa hivi wewe watu sasa washajua ni mwana Simba, pengine changamoto gani ambazo unatarajia kukutana nazo kama mwana Simba? Kwa sababu mwanzo unajua Simba na Yanga hapa Tanzania ndo timu ambazo ukiwa upande huu watu watakusema, ukiwa upande huu watu watakusema. Pengine labda changamoto gani ambazo watu watarajia yani unaweza kukabiliana nazo?
Yaani ukishakipenda kitu, sawa? Ukishakipenda kitu yani kubaliana na yale mapungufu ambayo kwanza hicho kitu kitakuwa nayo, sijui unaona. Ndio maana ni kwanza mapenzi kwenye timu, timu inaweza ikawa inafanya vibaya lakini ukaendelea kuiweka moyoni. Kwa hiyo mimi sitarajii kusema kuchukuliwa kwamba sijui watu watakaponichukulia ndio hivyo hivyo watakaponichukulia wao, kwa sababu siwezi nikalazimisha kupendwa na watu wote na siwezi nikachukiwa na watu wote. Ipo hivyo kwenye maisha haya.
Bwana Komando, nataka tuzungumze kitu kimoja kwa sababu wewe ni mwanamichezo. Nataka uniambie kwenye matamasha haya makubwa la Simba Day tarehe 3 na la Yanga tarehe 4, huku utakopo Alikiba, huku itapigwa Komasava ya Diamond. Kwako unachukuliaje ile eneo la hawa wanamuziki wawili kwenye matamasha makubwa mawili?
Yaani watu wasanii hao wote kwanza ni wakubwa. Wote ni wakubwa na wote wanaujua mziki, sijui unaona. Kwa hiyo mtu atakapokuwa yeye mwenyewe amekuja na idea yake ndio kitu ambacho kitawafanya watu waweze kuenjoy siku hiyo.
Watu wanasema wewe ni baada ya Mandonga ndo wewe, kwamba vision mpya ya mtu ambaye amekuja kuchangamsha kiwanda cha burudani. Ameonekana hapa kina Baba Levo, sio ameonekana kina Mwijaku, sio kina nani, lakini kwenye upande wa michezo huku inaonekana Mandonga ndo wewe unakuja naye mjini, na Mandonga amekuwa karibu na wewe wakati fulani fulani. Tutegemee kuona wewe ni mtu mpya kwenye eneo la burudani, upande wa kufurahisha game.
Kwanza mimi sio mchekeshaji, sawa, mimi sio comedian, sijui unaona. Kwa hiyo mtegemee kwamba siku nikipanda ulingoni mimi siendi kuchekesha. Naenda kufanya kazi dakika 2 dakika 3 mtu amekaa narudi kutulia kwenye benchi, sijui unaona. Kwa mimi labda watu wanaweza, kila mmoja anakuwa na mtazamo wake, sijui unaona. Lakini mimi niwaambie tu kwamba mimi sio mchekeshaji, mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kweli. Kwa yani labda hiyo game ambayo imezuiliwa na bodi ya ngumi, mpinzani ashukuru Mungu, pengine kingemkuta kitu kibaya sana kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimejipanga. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mambo mazuri yanakuja na mashabiki zangu waendelee tu kunipiga support katika namna moja ama nyingine. Wana Simba wenzangu pia, sijui unaona. Kwa hiyo naamini mambo mazuri yanakuja.
Nini kilisababisha pambano lisiwepo lile la pale science pale mjini?
Kijitonyama
Nini kilipelekea ukiacha kwamba hatukujua tukuona chochote? Mtu tuibie siri leo.
Mara ya kwanza tulipima uzito, mpinzani alikuwa na kilo 54, mimi nikawa na kilo 53. Tukawa tumesaini kucheza kilo 52 kwa sababu kilo unapo train, unapofanya mazoezi kilo zinaendelea kupungua. Sasa tumefanya mazoezi, tumeenda kupima siku ya siku mara ya pili, nakuta mimi na kilo 50.5, yeye akawa na 55.5. Kwa kama nizidi kilo kama 5. Sasa sheria za ngumi haziruhusu watu kucheza wakati wamezidiana Kilo zaidi ya 3, sijui unaona. Kwa hiyo ndo maana bodi ikawa imezuia.
Lakini wewe binafsi kama bondia ulikuwa tayari kuruka naye hivyo hivyo?
Yaani hata kama bure, yani bure tu kwamba niwaoneshe mashabiki zangu kwamba bwana mimi na kitu hiki nilikuwa nipo tayari.
Kwa uzito ule ule wa 54 kwa 50.
Hata angenizidi kilo 10 yani. Mimi nilikuwa nipo tayari.
Kwa hiyo kama Mandonga akikubali kupiga show na wewe kwa uzito wake unaweza kuruka naye Karim Mandonga?
Mandonga ni blaza yangu, yule ni blaza yangu na mheshimu sana. Lakini kama ikiwekwa fungu kwamba nicheze naye, mimi nachoangalia ni maslahi. Na pia kwa sababu mimi mwenyewe naupenda mchezo wa ngumi. Kama kweli bodi haijazuia kama ilivyozuia, naweza nikaruka naye.
Ndoto kwenye mchezo wa ngumi bado ipo au utegemee una matamanio tena kupanda ulingoni?
Yaani mimi kwanza michezo ya ngumi naupenda na sio kwamba ndo itaishia hapa, mimi nitaendelea. Mimi naamini ndo bondia mkubwa ambaye nitakuja kutokea hapa Tanzania na watu hatokaa waje waamini.
Zaidi ya Hassan Mwakinyo na Fadhili Majiha.
Mimi ndo nakwambia hivyo. Yaani mimi ndo bondia naye kuja kuwa bondia mmoja mkali sana hapa Tanzania.
Wewe ngoma nako ukipewa mtu yoyote tu.
Yaani haikatai, haikatoksi.